Habari za mchana mabibi na mabwana, mbele yako tuko na mchambuzi nguli kabisa, Saleh Ali Neke Mkaburu. Heshima yako kiongozi.
Marhaba kijana.
Freshi?
Fresh.
Mambo safi?
Noma noma yani.
Ngozi bwana imetakata, tunaona London haidanganyi bwana.
Ulaya kuna raha yake bwana.
Vipi ukikutana maana kule najua yani nataka ni nani ile kwa mfano labda unakotembea mitaani pale waoneone labda wadada waki
Wadada wengi unaangalia kwa sisi tuliooa unaangalia.
Vipi zile hai, yani just hi.
Haya unasalimia, unajua wanaenda sehemu unaona watu wazuri wazuri, hawana hasira.
Vipi wana tabia kama za wabongo? Za wabongo zile hai au naye anakupa
Unaweza kukusalimia. Mfano mimi nienda kwenye concert, kulikuwa kuna concert ya Akon pale. Nimeenda kule, wadada wengi tu, unafurahi, unaangalia. Unajua ukishaoa sisi unakuwa limited, si ndio? Sio watu wazima tena. Wewe unaangalia tu kimoyo moyo, unakumbuka mwaka fulani basi.
mnakuwa mna ile wanaita speed governor.
Ele utafanyaje sasa?
Mmeshalimitiwa hata speed ukimbie vipi?
Sio nataka mwenyewe na umri unaenda kidogo. Sio kama zile za zamani zile.
Bwana, sisi tumefurahi sana kukuona, lakini wakati uko London mambo mengi sana yametokea, vitu vingi sana vimetokea. Tuanzie kwenye jambo kubwa ambalo la kihistoria kwa upande wa Young Africans, swala la uwanja kupitia bwana mwekezaji GSM pamoja na Young Africans wakiingia ubia wa asilimia 50 kwa 50, wanaenda kujenga uwanja. Na juzi kwa mujibu wa rais wa klabu ya Young Africans ujenzi ulianza, manake leo ni siku ya pili. Kitu gani ambacho unasema kwa hatua hiyo klabu ya Young Africans imefanya?
Umeshaanza ujenzi?
Bado.
Alisema utaanza. Okay. In a serious note kwanza, tupongeze process ya kwenda kujenga uwanja, kwamba Yanga wanakwenda kujenga uwanja. Nafikiri kati ya watu imekuwa ni kilio changu, kilio kikubwa ni mimi, si ndio? Kwa sababu klabu zetu zinapaswa kuwa na viwanja. Kwa level ya klabu zetu sisi kubwa hazipaswi kuwa zilivyo sasa hivi. Unajua kwa klabu kama Yanga hata uwanja wa mazoezi haina. Na nyinyi ndio kuna kipindi unasikia bana klabu inaendeshwa na vijana wana akili sana, timu haina kiwanja cha mazoezi na watu wanasifia. Bahati nzuri kuna watu wengi sana wako tayari kusifia kwa sababu kwa ile level ya niseme ya ufahamu mdogo, kwa sababu wanaaminishwa chochote kile kilichotokea mbele yao kiko sawa. Na mimi ninachojua sasa hivi kizazi cha sasa ndio kizazi cha wai, yani wanauliza kila kitu, lakini bahati mbaya kwenye football tuna kizazi cha watu waliolala, na nafikiri kidogo watu wamekuwa na akili, wamemega ile wai ikawa chawa, yani watu hawawezi kuhoji, na ukihoji unaonekana ni mtu mbaya, lakini kuhoji inawezekana kuna wapushi watu kufanya. Mfano mimi nitaendelea kuhoji. Nimeona Yanga walivyofanya, ni jambo zuri. Tunapokuwa tunahoji, sio hatutamani Yanga wajenge uwanja, tunatamani kuona Yanga wanajenga uwanja. Lakini nikirudi kwenye concept hii sasa ya GSM pamoja na Yanga, na maswali yangu madogo madogo, na wakitulia wanaweza wakayajibu wakiwa wametulia pia. Wakiyajibu hovyo hovyo pia haitawasaidia, kwa sababu watu badala ya kujibu huwa wanatukana. Sisi ambao maisha yetu tumekulia hivi mjini, tusi halikusumbui tena, imekuwa ni vitu vya kawaida.
Yalete ni muhimu, watu wanataka kusikia kwa faida ya maendeleo.
Jambo kama hivyo nimeanza kwanza, tunawapongeza kwa sababu wanakwenda kwenye procedure ya kufanya Yanga iwe na uwanja ambao ni jambo zuri sana. Kama umeniona juzi nikiwa kwenye uwanja wa Manchester, Manchester City, Tottenham, Liverpool pamoja na Manchester United. Nafikiri ni viwanja kama vitano nimetembelea katika hii miji mitatu. Uwanja una faida kubwa sana, sio kwa ajili ya mechi peke yake kama watu wanavyojua. Uwanja watu wanaweza kuwa wanakuja wanatembelea, wanaona makombe ya klabu na nini, yani fedha zikawa zinaingia hata mechi hazichezwi. Kwa hiyo uwanja huwa una business zake nyingine tofauti hata na mechi. It's not a match day tu ndio uwanja unakuwa na faida, lakini pia kuwa na uwanja wenu ni faida kubwa. Sasa swali langu la kwanza, nimeona ile 50-50. Nikaona kuna watu wengine wanaishangaa. Mfano kuna timu au clubs nyingine viwanja vimekodisha kabisa. Ukiangalia watu wafuatilie uwanja wa West Ham, sio uwanja wao, wamekodisha. Wafuatilie, nafikiri kuna viwanja vinamilikiwa pia kwa hizo share 50 kwa 50 au 50 kwa 60 kwa 40 na kadhalika. Ni jambo la kawaida linatokea. Lakini kikubwa kinachotakiwa kuhojiwa ambacho niliona hata waandishi mliohoji pia siku ile hamkuhoji hiki, mlimpa nafasi rais ya Yanga akazungumza tu yeye peke yake azungumze, lakini mnapaswa kujua kwa sababu wananchi hawezi kumfikia rais wa Yanga pale. Wanapaswa au ni maswali walionayo nyinyi ndio mnapaswa kuwahoji ili wao wapate majibu. Sasa Asilimia 50 kwa 50. Yanga chake nini, GSM chake nini? Kwa sababu ule uwanja utakuwa na nini na nini. Hata hicho hamkuuliza, mimi sikuona. Ule uwanja ndani yake una mall, ndani yake una hoteli. Labda siku unapoingiza fedha zile zitakapoingia ni 50-50 umiliki peke yake, 50-50 mapato pia, 50-50 vitu vilivyo mule na kadhalika. Lakini pia kuna swala la uwekezaji ndani ya uwanja. Mfano ukienda kwenye uwanja wa Tottenham, ndani ya uwanja kuna uwanja wa magari, mbio za magari. Ule uwanja amekuja mtu kawekeza, kwamba yani ile sehemu imejengwa na Tottenham, lakini kuna mtu kaja kawekeza, akaleta magari katika sijui nini, anailipa Tottenham. Sasa ndani ya Yanga kama uwekezaji ukifanywa na mtu mwingine una GSM, Yanga na yenyewe inapata hicho hicho kinachotakiwa au ni 50-50 pekee tu kwenye umiliki? Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza na kuhoji ambavyo ndo tulipaswa tuelezwe sasa hivi. Narudi kwenye ile concept yangu ambayo nilianzisha wakati fulani na nafikiri iliwauzi sana viongozi wa Yanga. Inawaudhi kwa nini? Wanajiuliza kwa sababu mimi sinasema napaswa nijibiwe kwa hoja. Kwa nini nawaudhi? Nasema hivi leo nairudia tena. Na nafikiri nitairudia siku nyingi sana hii mara kwa mara. Najua inawaudhi mpaka wengine wanatunga na vitu vya uongo, imetokea hivi na vile. Kwamba nilikuwa najiuliza how Yanga is safe kwenye zile negotiations, kwa sababu negotiation ilikuwa kati ya GSM, mimi sasa naona kati ya GSM na GSM.
Eh?
And negotiation sasa tunajenga uwanja ilikuwa ni kati ya GSM na GSM. Kwa sababu rais wa Yanga si ametoka GSM, si ni mfanyakazi wa GSM au afanye siku hizi kazi? No. Unajua, ngoja niwaambie.
Hiyo ni
Kumekuwa kuna katabia kwa watu wakiongea wanatishwa.
maana interest hapo.
Mimi siogopi. What else? Si unaona watu wameshatunga karibu kila kitu wanachokiona, wametunga hiki, wametunga hiki. Lakini wajibu hizi hoja. Lengo la hoja hizi sio kugombana. Lengo la hizi hoja ni kujua. Na watu watakuja na hoja, tuachie Yanga yetu. Basi sema okay, mimi Yanga sio ya kwangu, naitetea Yanga, babangu Yanga, naitetea. Mdogo wangu anayenifuatia Yanga, mdogo wangu wa mwisho Yanga. Natetea basi hivyo kama wewe unaniambia niache kuja kuwatetea wadogo zangu. Nataka kujua hizo haki kwa sababu niliwahi kusema kipindi kile kwamba itawezekana vipi siku ikitokea kuna mjadala wa kuingia mkataba ikaonekana labda kuna shida kwenye upande wa Yanga, kwamba kwenye haki ya Yanga kuna kitu hakijapatikana. Je, ataweza rais kuitetea Yanga wakati anayezungumza naye ni bosi wake? Ndio ilikuwa swali langu. It was so easy. Nijibu tu kwa hoja. Sasa mimi ni kwenye huu mkataba.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha human interest hapo.
Sasa mimi hapo, wewe chagua lolote, human interest, sijui business interest na whatever, lakini mimi nazungumzia hiyo, ndio hofu yangu kwamba je, haki ya Yanga iko sawa sawa? Nani kailinda? Kama walikaa watu kutoka sehemu moja, mimi ninavyoamini, inawezekana nakosea, imelindwa sawa sawa? Na kwa sababu ukiangalia hata nyinyi mmeambiwa mkataba pale, vitu vingi havijawekwa hadharani. Leo ukiuza mkataba yani uwanja wa Arsenal kiasi gani umejengwa, uwanja wa Tottenham kiasi gani umejengwa, tunajua, si ndio? Uwanja wa Yanga mliambiwa thamani yake ni shilingi ngapi? Bilioni ngapi walisema? Hamjaambiwa. Na mmetoka, na ndio maana tunawafundisha waandishi siku nyingine, na nyinyi niwaambie hapa hapa nipate nafasi, kizazi cha plastiki nyinyi kina Isaya, Mzumbe, sijui Ali, kina Malizo, hamuhoji. Mhoji, yani mtu unayemhoji anakukasirikia, we mhoji kwa sababu unahoji kwa nia nzuri, kwa sababu si ni swali ili sio tusi, yeye akwambie thamani yake ni kiasi fulani.
Nitaondoka nalo swali.
Alafu tujue kwamba sasa GSM watawekeza kiasi fulani. Yanga tumeona wanasema ni only uwanja, kama ni kiwanja chake tu kile pale ndio basi. Sasa wao wanaweka shilingi ngapi? Huo uwanja ni wa shilingi ngapi? Uwanja wa kujengwa miezi 18, sio mchezo pia. Kwa hiyo manake wako tayari, lakini kama wanafanya hivyo ni jambo zuri na tunawaunga mkono.
Kwa experience yako, kwa experience yako kama mwandishi mwandamizi, manake process hizo vizazi hivyo ambavyo au miaka ya nyuma ambazo sisi labda tulikuwa wadogo, tulikuwa tunasikia zimeshatokea, Yanga walikuwa wanataka, na hata kipindi cha Senzo.
Yani
Vipi wewe kwa namna ambavyo ulikuwa unafanya follow up ya hizi story?
Kipindi cha Senzo nyinyi mmeona hiyo ni ya juzi. Huu uwanja wa Yanga mfano kama hiyo juzi kwa tukwenda kutembelea uwanja na nini, mimi nishaona zaidi ya mara tatu. Kipindi cha Tarimba ilifanyika. Nakumbuka anaitwa, nimekumbuka jina lake, anaitwa Igangula. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Yanga, ni engineer. Walikwenda kukagua pia pale mabati, wakasafisha, wakaelezea namna uwanja utakavyojengwa kadhalika na kadhalika, lakini mwisho uwanja haukujengwa.
Na mimi na ndugu yangu mmoja ni shabiki wa Yanga, lakini najui kabisa mpira, anaitwa Ernest, mtu wa bandari bandari kule. Yaani huyu jamaa, yani yeye kila siku anahoji, anakuambia, sasa nyinyi mnahoji kila siku. Sisi tuna haki ya kuhoji kwa sababu tumeona matukio mengi sana ambayo uwanja haukufanyaje? Haukujengwa. Hatuhoji kwa nia mbaya. Record na history ndio inatufanya sisi tuhoji kwa sababu tulishawahi kupelekwa pale sisi uwanja haukujengwa. Kwa hiyo matamanio sio kwamba uwanja usijengwe ili tuendelee kuhoji. Matamanio ni kwamba uwanja ujengwe ili kile tunachokihoji na kukikataa, si ndio, kiwe kimemalizika, kwamba kweli uwanja wa Yanga ujengwe. Hicho ndio tunachokihoji. Kwa hiyo Igangula alikwenda, sijui baadaye kaja akapelekwa wapi, lakini siku zote uwanja haujawahi kujengwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya kwanza sasa hivi ya Yanga pamoja na mkandara nani tuseme ambaye ameshinda hiyo tenda GSM ni kuutoa uwanja wa Yanga kwenye laptop. Wautoe kwenye kuonyesha watu. Yaani uwanja umekuwa unaonyeshwa tu lakini haujengwi. Watutoe kwenye hadithi. Hiyo ndio tunaotamani. Na najua kwamba ukishajengwa watasema Saleh Jembe si umeona sasa? Na mimi nitawaambia mimi ndio nimewasaidia ujenge.
Lakini huu unaonekana kama unaenda kujengwa kwa sababu ukiangalia hafla imefanyika pale juzi, mkuu wa mkoa alikuwepo.
Hata kipindi kile walivyokuja wale watu ilifanyika hafla kwenye jengo la Yanga pale, kipindi kilipokuja Igangula kukagua. Yangu ya kwanza ile ya Saleh Jembe ambayo ilikuwa kwenye Google ilibeba watu wengi mpaka Google ikawashinda. Kwa hiyo wakaitoa. Ingekuwepo leo ningewaonyesha zile picha. Igangula ameenda kukagua pale na kashereka hafla kakafanyika kama aka anaweza kakaa kakubwa kidogo, kale kalikuwa kidogo kidogo. Lakini ilifanyika hiyo, lakini uwanja wa kujengwa. Sasa inawezekana tunapishana kitu kimoja. Mimi nahoji kwa sababu na background ile. Wewe naye kuhoji hauna ile background. Wewe akili yako inawaza naishambulia Yanga. Lakini mimi naitetea Yanga kwamba natamani huo uwanja ujengwe ili tupige hatua, kwa sababu Yanga ni fahari ya Tanzania kama ilivyo kwa Simba. Hizi timu mbili sisi ndio fahari yetu sisi wa Tanzania unapozungumzia soka. Kwa hiyo ukijengwa uwanja ni faida kuliko usipojengwa. Sasa mimi siwezi nikawa nafurahia uwanja usijengwe, ndio maana naendelea kuhoji. Kwa hiyo tunaendelea kusema hivi, Yanga wanachotakiwa sasa hivi kwanza uwanja utoe kwenye laptop. Na nazungumzia swala la consistency. Kama watafanikiwa kuutoa, tukaona pale maexcavator na manini yameshaanza kazi, baada ya pale kuwe kuna mwendelezo. Sio iende baada ya miezi mitatu sijui minne waseme tena imesimama, uchaguzi umepita na uwanja umesimama. Kwa hiyo hiki ndio tunachowaombea kwamba waujenge uwanja. Na nikwambie kitu kimoja. Nasisitiza hili kwa viongozi wote wa mpira. Wawape nafasi watu wawe huru kuwahoji. Unapowapa nafasi watu huru wa kuhoji, na wewe unapata challenges, unaweza kufanya vitu. Na wakati mwingine natamani hata Yanga waseme hivi, ngoja tumkomoe Saleh Jembe, tuujenge uwanja haraka haraka, tuseme miezi 18, iwe hata 12, uwanja uishe, umemkomoa Saleh Jembe. Lakini end of the day Yanga itakuwa ndio ina mafanikio na itakuwa imefanikiwa kupata kile ambacho inakitaka. Na waandishi, mimi niendelee kuwapa challenge kwa nyinyi mlio hapa na wengine ambao wako mbali, mhoji, msiogope, yani msiogopeshwe. Hamna haja ya kuwa na waandishi ambao hawahoji, hata kama wao ni washikaji zenu. Mimi sina shida na Hersi, mimi sina shida na Ghalibu, lakini tunahoji ili wayalete hayo maendeleo. Kama Ghalibu anaweza kuwa tayari kuweka pale mkataba, manake uwezo wa kujenga uwanja manake anao. Kwa hiyo tuwahimize kwamba sasa bana, tukichelewa kujenga kuna wale wenye midomo kama Saleh Jembe watazungumza. Kwa maana yake inakuwa challenge kwa kujenga. Lakini wakisema hata tusipojenga Isa Dede tutamwambia mwanangu wewe vuta pumzi, achana na hiyo, ipotezee. Basi na Isa Dede naye anapotezea. Hii mtakuwa mnaibana tasnia ya habari, lakini mnabana hata nani ya michezo yenyewe ambayo mnaitetea. Kwa hiyo ni vizuri mkawa huru kuhoji hata kama wale ni washikaji zetu.
Isa Dede ni mtu makini Jembe.
Sasa sijajua kama nao huko kwenye mpozo mpozo.
Sasa Jembe, story nyingine ni kuhusiana na kapteni wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezo dhidi ya Dodoma ni kama umemsafisha kwenye kikosi cha Yanga. Mashabiki walituma message nyingi, tumemsikia Ali Kamwe amethibitisha, lakini pia hata Mudathir Yahya amewaomba mashabiki waweze kumsamehe Bakari kwa scenario anayopitia. Mashabiki wa Yanga wanahisi kama Bakari anawafungisha. Wengine wanasema bwana yaondoke, muda wake umeisha.
Kwanza mimi ni rekebisho ya Mudathir kwa sababu niliona ile video na ulinitumia ile video na nikaishare. Sikuona sehemu Mudathir amesema anamuombea msamaha Bakari Nondo. Badala yake Mudathir amekuwa very so smart. Ameufikisha ujumbe katika kipindi watu wakiwa hawatarajii. Wakati wao wameweka ile kamera, wamezungumza maneno yao, sio hatari, sio na nini, alikuwa anawaangalia akamwambia nisikilizeni na mimi. Alafu akawapa ule ujumbe. It was very straight message. Kama ambavyo nilikuwa nawaambia waandishi, you need to be strong. Mudathir amekuwa strong mbele ya mashabiki wa Yanga, especially wale ambao wamekuwa wanawasema wachezaji wao. Unajua Nafikiri kwa tu wiki moja wiki mbili zilizopita Bakari si ndio aliokoa Yanga kupoteza pointi zote tatu dhidi ya, lakini ukiachana hivyo, sijui sikumbuki kama Cannavaro alibeba makombe mengi kama ya Mwamnyeto. Sikumbuki kama ameifikisha Yanga kwenye hatua kubwa kubwa za kwenye Confederation Cup na Champions League kama Mwamnyeto. Kwa hiyo ukiangalia kwa makapteni wa Yanga, kwangu mimi naamini ndio kapteni bora aliye mwenye mafanikio zaidi kuliko makapteni wote. Kwenye mpira kuna makosa. Ukiona kwenye posti yangu mimi nianza na ile kauli ya Sergio Ramos akimpiga Kylian Mbappe. Aliyesema Mbappe alisema bana, forward ni kazi ngumu zaidi kuliko beki. Lakini Ramos moja ya kuelezea akasema beki unakuwa karibu zaidi na lango. Kosa lako moja tunaweza likaribu kila kitu. Kama Mwamnyeto leo kafungisha, hebu nani ana takwimu za kutuonesha mara ngapi ameokoa? Mara ngapi ameokoa, ameiokoa klabu yake au amefanya kazi yake vizuri ya kuokoa kama mlinzi au amewaongoza wenzake kuokoa mara ngapi? Hii mara zote Yanga imeshinda mara nyingi zaidi kwa Simba, si ndio? Kapteni si ni yeye? Amecheza muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kuna ile hali ya kimpira. Watu wa mpira wanakuwaga ni walalamishi. Unaweza ukalalamika tu kimpira, lakini usilalamike paka ikawa personal. Unajua mimi niwakumbushe kitu kimoja, hii mara ya pili au ya tatu anamchanganya Mwamnyeto. Kuna kipindi anapata matatizo kama hivi afu na mke wake anafikia kama amefariki kipindi kile, lakini bado watu hakumuonea huruma, waliendelea kusema maneno tu wakamtoa kabisa mchezoni. Sasa kama hivyo unasema mara amepotea, sio ametoweka kambini. Unajua I get that feeling, sawa, ya sehemu ambayo unaiona ndio kwako unaoipigania, siku umekosea tu basi imekuwa shida. Ni sawa na kusema baba labda siku umewahudumia watoto nyumbani chakula, si ndio? Kwa miaka mitatu ikatokea siku moja hali ni mbaya, hawajala asubuhi na jioni, au asubuhi na mchana, afu wanatakiwa kula jioni. Watoto wanaanza kusema baba hatuna, baba hafai kabisa. Hao sio watoto, tupa nje wote. Lakini sasa kwa mashabiki wa Yanga unakuta kuna wengine hata danadana hawezi kupiga, na wajua mimi wengine, lakini ndio anaelezea mpira alitakiwa atulize hapo, unaujua. Mimi mwenyewe nimewahi kujifunga huko kwenye ndondo zangu.
Yeah.
Imepigwa ngoma mzee, nataka kuwekua nikaweka mguu wa kushoto, una balance huo, kipango kaenda kushoto, mpira kulia. Maisha ya kawaida kwa ambao wanacheza mpira na wanajua mpira. Kwa hiyo ni vizuri sana mashabiki pia wakawa wanaheshimu efforts za wachezaji wao, na lazima waamini wale wachezaji wao ni binadamu, si ndio? Kuna good na bad days, hilo lazima pia walitambue. Wasiwe wanaamini tu kwamba wachezaji kwamba kila siku watakuwa wanaendelea kufanya vizuri, kila siku wanafanya vizuri. Hapana. Na okay, unalalamika, unazungumza, unatumia lugha gani kuzungumza na mchezaji wako aliyokosea? Na ndio maana unaona wachezaji wengine, mchezaji mwenzao kakosea, lakini bado wanampa moyo. Na kweli ile mechi walipoteza. Wasanii wenyewe walikuwa wanapenda kupoteza, lakini wanajua hata aliyefanya vile hakupenda kupoteza. Kwa hiyo ni vizuri kuonyesha heshima kwa wachezaji wetu, tena wenye kariba kama ya Mwamnyeto ambaye ukiachana tu na Yanga, timu ya taifa nafikiri amefanya vizuri sana. Kwa kipindi chake akiwa defender tumekwenda AFCON nafikiri 2 sijui 3. Kwa kipindi chake akiwa defender tumefanya vizuri kwenye sehemu nyingi nyingi. Kwenye kipindi chake akiwa defender ndio Tanzania imeandika rekodi ya kuvuka kwa mara ya kwanza kutoka kwenye makundi. Mimi nilikuwepo siku hiyo uwanjani akiwa defender pale. Kwa hiyo ni vizuri tuwaheshimu wachezaji wetu na mashabiki wa Yanga wanaomsakama Mwamnyeto yaani wajitambue kwamba watambue kwamba hawafanyi sahihi na wao ndio wanaishambulia klabu yao.
Hapo hapo jambo la mwisho, pia tukio la Djigui Diarra tuliliona. Watu wengi wakawa wanaunganisha, mbona Diarra anafungisha, lakini pia Diarra alitoka kwenye ule mchezo, watu wengi wakahisi kama Diarra amesusia mchezo kwa baada ya Bakari kujifunga, lakini tukaona mchezo unaofuata dhidi ya JKT Diarra ameanza golini, watu wakawa wanauliza kama Diarra hafurahishwi kucheza na Bakari.
Au sasa hiyo unajua tukianza na mambo wamehisi, watu wamehisi, lakini mimi nikwambie in short tu. Ukiweka kwenye list hivi unaanza Diarra afu unafuatia Yanga kwa kipindi hiki mpaka baadaye.
Kwa maana gani?
Eh?
Mimi nimeshaeleweka. Swali la nyongeza.
Yaani Diarra maana yake ni yuko juu.
Unaanza Diarra afu Yanga afu basi.
Kwa Diarra ni mkubwa kuliko Yanga.
Mimi sijasema hilo. Tuendelee swali lingine.
Eh?
Swali la nyongeza.
Au Diarra uongozi alafu Yanga.
Diarra afu Yanga.
Kwa Diarra ni mkubwa kuliko Yanga.
Swali la nyongeza.
Nini wafanye sasa viongozi wa Yanga katika hiyo scenario unaosema wewe?
Wajenge usawa, wajenge heshima, watengeneze ile ya wachezaji kujua kwamba hakuna mchezaji ni mkubwa kuliko wengine wala bora kuliko wengine. Tulipata scenario kama hizo kipindi cha kina Ntibazonkiza, mnafikiri mnakumbuka. Haya mambo huwa yana demoralize hata nguvu ya wachezaji wengine. Na mimi nafikiri ukisema Diarra hataki kucheza na nini, mtakuwa mnamsingizia Diarra kwa sababu ni issue za hisia na ambazo mimi naona kama hazifai, kwa sababu mwisho inakuwa kama exaggeration. Lakini ukiachana na hivyo ni kwamba Diarra amekuwa ni mchezaji mkubwa asiye na nidhamu na inaonekana wazi tu. Na bahati mbaya sana nyinyi wenyewe pia mmojawapo mliunga mkono wakati anachangiwa. Anafanya makosa anachangiwa.
Kwa hiyo hiyo imemfanya pia na yeye kuona kujiona ni mkubwa, kama nilivyokuambia sasa hivi ni namba moja yeye, afu inafuatia klabu. Kwa hiyo ni jambo baya sana lilikuwa linafanyika. Na mimi sikuamini siku ya kwanza nilivyoona issue inakwenda kwenye page ya Yanga. Mwanzo niliona kama wamesambaza watu wa magrupu. Lakini nilipokuwa kuona kwenye page ya Yanga pia, I was so surprised. Nikasema viongozi wa Yanga wameruhusuje ifanyike? Kwa hiyo yani clubs ambazo zimeendelea, mchezaji akikosea yellow card ambaye anaipigania klabu anakatwa sehemu yake ya mshahara. Huku mchezaji anafanya upumbavu alafu anakwenda anachangiwa. Hiyo hela ambayo wanachangiwa yule, mfano, si ndio? Unajua hiyo hela ingeweza kutumika kusaidia timu za vijana, sijui na nini. Wazania Yanga hawana deficit kwenye mambo yao. Wazania Yanga hawana madeni ndani yao kama madaiwa labda timu za wasichana au timu za watoto au timu za vijana. Vipo hivyo vitu. Lakini kwa nini wasingefanya hivyo? Au hiyo hela kama vile ingechangishwa afu ikapelekwa kwenye ile Yanga school, sijui soccer school, sijui, kuliko kwenda kumpa mtu anafanya upumbavu yeye alafu yeye anakwenda anachangiwa. Na watu unaweza kukutana kama nimekwambia yule ndugu yangu Ernest asiyejua mpira wa Bandari. Yaani anashangilia kabisa, yani anaona kama kile kitu ni cha maana. Yaani unakuwa unashangaa. Unasema jamani mzima kweli huyu. Yaani kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri sana, vizuri sana uongozi ukasimama kuwaonyesha wachezaji wana level yao hadi hapa na klabu inatoka hadi hapa. Isije kawa inaonekana kuna mchezaji mmoja anaweza akachomoza kichwa chake kikazidi mbele ya viongozi wengine.
Shukrani.
Shukrani.
Asante sana.